Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Nchi tisa zitakuwa wanachama wa BRICS mnamo mwaka 2025 na hii ni kutokana na taarifa iliyotolewa na ikulu ya Urusi, Kremlin. Nchi hizo mpya zitajiunga na kundi hilo la kiuchumi kama mataifa washirika kuanzia Januari mosi. Msaidizi wa Rais Yuri Ushakov alisema. Hadhi mpya ya nchi washirika wa BRICS ziliidhinishwa na BRICS mwezi Oktoba katika mkutano ulioandaliwa na Urusi mjini Kazan na inainuliwa kutumika kama njia mbadala ya wanachama baada ya zaidi ya mataifa 30 kutuma maombi ya kujiunga na shirika hilo. Hali hiyo inatoa ushiriki wa kudumu katika vikao maalum vya mikutano ya kilele ya BRICS na mikutano ya mawaziri wa mambo ya nje pamoja na matukio mengine ya ngazi ya juu. Washirika wanaweza pia kuchangia hati za matokeo za kikundi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatatu, Ushakov alisisitiza umuhimu wa kuidhinishwa kwa hali ya nchi washirika, akisema kwamba mataifa kama vile Belarus, Bolivia, Indonesia, Kazakhstan, Thailand, Cuba, Uganda, Malaysia, Uzbekistan zitakuwa washirika rasmi wa BRICS kuanzia Januari mosi. Hata hivyo, uthibitisho ulitarajiwa katika siku za usoni kutoka nchi nne zaidi ambazo pia zilialikwa kuwa nchi washirika. Katika nchi za Afrika Mashariki, Uganda ni nchi ya kwanza kujiunga na BRICS. Hata hivyo, awali BRICS ilijumuisha mataifa kama vile Brazil, Urusi, India, Uchina na Afrika Kusini na ikapanuliwa mapema mwaka huu na kujumuisha Misri, Iran, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu. Saudi Arabia imesitisha mchakato wake wa kujiunga na BRICS kwa sababu haikufikia zile taratibu zilizokuwa zinahitajika ndani ya BRICS. Msaidizi wa Kremlin alisisitiza kwamba maombi 35 ya kujiunga na BRICS katika hali moja au nyingine yalipokelewa kabla ya mkutano wa Kazan. Baadhi ya nchi zilitaka kupokea mara moja ushiriki kamili, huku zingine zilitaka kushiriki katika hafla za binafsi kama waangalizi tu. Kwa sasa zaidi ya nchi dazeni mbili zinaonyesha nia ya kushiriki na BRICS. Kulingana na Ushakov, nchi hizo ni Azerbaijan, Bangladesh, Bahrain, Burkina Faso, Venezuela, Honduras, Zimbabwe, Cambodia, Colombia, Jamhuri ya Watu wa Kongo, Laos, Kuwait, Morocco, Myanmar, Nicaragua, Pakistan, Palestina, Senegal, Syria, Chad, Sri Lanka, Guinea Ikweta na Sudani ya Kusini. Ushakov alidokeza kuwa nafasi ya BRICS katika siasa za kimataifa inakuwa. Kundi hilo pia limeongeza mamlaka yake katika nyanja ya kiuchumi pamoja na kifedha na pia katika kukabiliana na changamoto za hali ya hewa na kuimarisha usalama wa chakula na nishati duniani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ni kwamba BRICS imezidi kukua na wakati huu inalichukua taifa la Afrika Mashariki, taifa la Uganda kuwa moja kati ya wanachama wa BRICS na baadhi ya mataifa mengine ambayo yametajwa kama vile Burkina Faso pamoja na Zimbabwe katika Afrika pamoja na Kongo miongoni mwa mataifa ya Afrika, lakini ikiwemo Morocco, Syria, Chad pamoja na Senegal ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa kiasi hiki yatakuwa washiriki wa mikutano hiyo, ingawa bado hajakuwa wanachama rasmi. Na hata Sudan Kusini nayo pia imetajwa kuwa itashiriki katika mikutano hiyo ya BRICS licha ya kwamba bado hazijawa wanachama kamili, lakini Uganda kuanzia Januari mosi itashiriki moja kwa moja ikiidhinishwa kuwa mwanachama wa BRICS. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakufahamisha kwa mapana juu ya yote yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein.